Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Charles Nyerere, ni mwalimu wa umeme St. Marcus. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mchungaji mtu wa Mungu Jovin Mwemezi kwa miujiza ambayo ameweza kuifanya au ameweza kufanyia chuo chetu. Chuo cha St. Marcus kwa mara ya kwanza tulipata msukosuko mkubwa, tukafika kama jopo, tukashirikiana na mkurugenzi kutatua tatizo. Kumbe tatizo lilikuwa ni swala dogo sana. Swala dogo sana ni kumtambua Mungu na kumkiri Mungu. Basi kwa hiyo tulipotambua hivyo kwamba kuna kitu cha muhimu sana, dawa ni ndogo, tukaja kwenye moto hapa. Hizo ni skadi za nyuklia. Napenda nisifu hilo kwamba mtumishi wa Mungu Jovin Mwemezi amekuja kuikomboa Tanzania kiujumla na tutavuka mipaka. Asante sana. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru pia safu yote iliyokaa, watumishi, twende kupasha moto. Hapana shetani, hapana, hapana, tuangalia tu, lakini hana nafasi. Semeni wote, hakuna shetani hana nafasi. Asante sana. Mimi binafsi na maelezo nitakuja kutoa siku nyingine, ila kwa leo nilikuwa napenda kutoa shukrani.
Kanisa la Mungu nawasalimia katika jina la Yesu. Na mimi namshukuru Mungu. Wakati nafika kwenye chuo, mkurugenzi alisema, vijana wangu, naomba mufanye kitu kimoja tu. Mukitaka kufanya kazi mwanze na sala. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni mtakuja napo abudia na nyie mupaone. Mkurugenzi alituleta mahali hapa. Tulipofika mahali hapa, watu tuliona utukufu wa Mungu. Watu tuliombewa na kupona. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu aliyopitia kwa viongozi wetu, aliyopitia katika kanisa letu, aliyopitia katika nabii wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yalikuwa yanatusumbua katika chuo chetu hicho. Maombi yetu yameenda kusafisha, hakuna kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Na chuo chetu kinasema asante, hakina cha kuwapa, lakini Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, tuna amani. Hem, tupungeni mikono kwa namna hiyo wote kwa pamoja. Amen, amen. Kwa majina naitwa Thompson Wycliffe Nathan Yohana, ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi cha St. Marcus Open School. Mimi nilipoti chuoni mwezi wa 9 mwaka jana, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa nipo naendelea vizuri, nasomea umeme. Amen. Lakini pia ni rais wa chuo cha ufundi mahali pale. Amen. Lakini pia ni mwenyekiti wa Kasifeta mahali pale. Amen. Tumekuja mahali hapo kutoa shukrani zetu kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo shetani alijaribu kujiinua, lakini tumshukuru Mungu sasa hivi chuo chetu kina amani sana. Amen. Lakini nafikia stage mpaka tunafanya ibada lakini ibada haishi, tuanze kuombea mapepo tu. Amen. Yaani tuko darasani tunasoma lakini mapepo yanalipuka. Amen. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi chochote kina amani. Pia nakushukuru Baba kwa maombi yako, Mungu akubariki sana sana. Pia nawashukuru watu wapendwa wote ambao umetuombea, Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Amen.
Naitwa Ana Mashaka Gabriel, ni mwanafunzi wa chuo cha St. Marcus Opening School. Kwa upande wa kiongozi, mimi ni makamu wa rais. Nimefika pale mwezi wa kwanza, chuo chetu kilikuwa vizuri, lakini kuna kipindi ilifika shetani akajiinua, mapepo yametusumbua, majini yametutesa sana. Inafikia wakati mnafanya ibada, shetani anajiinua, mapepo yanadondoka mabwenini. Tunamshukuru Mungu mpaka siku ya leo tunaendelea kuona utukufu wa Mungu. Askofu wetu baba yetu Mwemezi ameendelea kutuombea. Tunashukuru sana jamani kwa maombi yenu, mpaka siku ya leo tunaendelea vizuri. Pia napenda tuachie mstari Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 10, na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani punga mkono namna hii. Kwa majina yangu naitwa Dorcas Joel Gwahula, ni mzaliwa wa Kigoma. Mwezi wa kwanza nimeingia katika chuo cha St. Marcus Open School.
Ni mwanafunzi nasomea kozi ya kompyuta. Nimesimama hapa leo kumshukuru Mungu na kumwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo nilikuwa nasumbuliwa na pepo la kifua tangu niko form 2. Lakini baada ya kufika katika madhabahu ya mchungaji Mwemezi, naendelea kuona ukuu wa Mungu. Mimi na baridi ilikuwa ni yani tofauti kabisa. Lakini mpaka sasa naendelea kumshukuru Mungu, anaendelea kunipigania. Lakini pia nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hali yetu ya chuo sasa hivi imetulia. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Wakati mwingine hata ibada ya shuleni kuliingia mtafaruko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru nyote mliojitabisha kutuombea, mkapiga magoti kwa ajili yetu. Napenda kuambia kwamba Mungu atawalipa msipozimia moyo. Bwana.